Nimelelewa na shosh tangia nikuwe mtoto wa class 1 hadi form 2 hivi.
Right. Okay.
Nimekuwa nikilelewa na shosh.
Au uko unaishi karibu na wazazi ama wazazi hawakuwepo?
Mzazi alikuwa ameaga, mzazi mmoja aliaga hata sikumuona, ambaye ni baba.
Pole sana. Pole sana.
So nikabaki na mama. Sasa ikabidi mama aenda hustle ili tupate lishe, masomo.
Kitu ya kukula.
Sasa akatuacha kwa shosh, mimi na sister yangu mmoja.
Right.
Yeah.
Alikuwa anafanya job wapi?
Alikuwa anafanya Nairobi. Yeah.
Hiyo ni miaka gani hiyo?
207 hapo.
Oh, 27, 26.
Yeah.
Amazing sana. Na ukiishi na shosho yako, masomo ilikuwaje wakati ambapo una grow pale nyumbani?
Oh, maisha imekuwa magumu sana. Imekuwa magumu kwa sababu background yetu si vile nzuri. Imekuwa ya shida. Tumekuwa tukipata shida sana nikiwa kwa shosh, naenda shule tu ile ya day days, narudi nyumbani, na ikafika wakati nilipofika form 1 pia shosh naye akaniacha,
Ndio. Pole sana.
nikabaki peke yangu kwa nyumba. Tuko naishi naye wawili juu sister yangu alifika mahali akaoleka mapema juu ya shida.
Sababu ya matatizo.
Yeah.
Shosho hakuwa na mtoto mwingine pale karibu?
Shosh watoto wake ni wakubwa, kila mtu ako kivyake, so nilikuwa naishi na yeye peke yake
Huko sasa ni nyumbani Western.
Western nyumbani, Shinyalu, Muranda Village, Muranda location, I think so, location.
Sehemu inaitwaje? Shinyalu nimepasikia sana.
Yeah.
Wow. Pole sana.
Yeah.
Baada ya shosh kuenda, what happened?
Nilichukuliwa na auntie na nikaishi naye kwa miaka 3, naye pia akaenda.
Eish.
Yeah.
Pole sana.
Nilipomaliza form 4 naye akaenda.
Hapo sasa mlikuwa mnaishi bado mko Shinyalu bado?
Pale pale kwa hiyo boma, ilikuwa compound moja. So yeye ndiye alinichukua na tukaishi na yeye pia, hakuwa na mtoto. Mimi akanifanya mtoto wake.
Ndio.
Akaaga pia
Wakati huu ulikuwa form 4. Ma bado ulikuwa umemaliza?
kwa form 4. Wakati nimemaliza tu hivi akaaga.
What?